Na dunia niuone wema wako, nitenge na dunia niuone wema.
Baba, nitenge na dunia niuone wema wako.
Bwana Yesu, nitenge na dunia niuone uzuri wako.
Baba, nitenge na dunia niuone wema wako.
Baba, nitenge na dunia niuone wema. Bwana Yesu, nitenge na ulimwengu nione makuu yako,
Baba, nitenge na dunia niuone wema wako.
niuone wema wako. Karibuni sana kwa Mungu. Day 5 Holy Communion Service. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye huandaa, yeye ndiye hupeana mwili wake kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tano ambao wamefika kuanzia day 1, day 2, day 3, day 4, leo ni day 5. Ule mtu ile kitu ambacho ameokota hapa kwa madhabahu hakiwezi katoshana na wewe ambaye uko nyumbani, wala ambaye wewe uko unasema ya kwamba utakuja kesho ama utakuja kesho kutwa. Mwisho wa ibada hizi, sikia, ule mtu ako mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtendea day 1, day 2, day 3, day 4.
Amen.
Today pia Mungu atatenda tu kwa hao watu, sababu Mungu ahesabu wewe uko nyumbani, ahesabu ya kwamba kuja siku moja. Ndio ukija utapewa baraka zako tu na Kristo Yesu, utaponywa tu na Yesu Kristo hata hiyo siku moja. Hauwezi ukatoshana na yule mtu. Amen.
Amen.
Mungu amefanya vizuri sana. Karibuni sana. Natamani sana uweze kufungua pamoja nami kitabu cha Mathayo wa pili, chapter 2, the book of Matthew. Let us read together. And now, after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, "Where is he who has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him." When Herod the king heard this, he was troubled, and all the Jerusalem with him. And when he had gathered, all the chief priests and the scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said to him, "In Bethlehem of Judea, for thus is written by the prophet. But you, Bethlehem, in the land of Judea, are not the least among the rulers of Judah. For out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel." Verse 7. Then Herod, when he had secretly called the wise men, determined from them what time the star appeared. And he sent them to Jerusalem and said, "Go and search carefully for the young child, and when you have found him, bring back word to me, that I may come and worship him also." When they heard the king, they departed, and behold, the star which they had seen in the east went before them till it came and stood over where the young child was. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary, his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Then being divinely warned in a dream that they should not return to Herod, they departed from their own country another way. Now when they had departed, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in the dream, saying, "Arise, take the young child and his mother, flee to Egypt, and stay there until I bring you word. For Herod will seek the young child to destroy him. When he arose, he took the young child and his mother by night and departed for Egypt, and was there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, "Out of Egypt I called my son." Then Herod, when he saw that he was deceived by the wise men, was exceedingly angry, and he set forth and put to death all the men children who were in Bethlehem and in all its district, from 2 years old and under, according to the time which he had determined from the wise men. Verse 17. Then was fulfilled that was spoken by Jeremiah the prophet, saying, "A voice was heard in Ramah, lamentation, weeping, and great mourning, Rachel weeping for her children, refusing to be comforted, because they are no more. Now when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, "Arise, take the young child and his mother, and go to the land of Israel, for those who sought the young children's life are dead." Then he arose, took the young child and his mother, and came up into the land of Israel. But when he heard that Archelaus was reigning over Judea instead of his father Herod, he was afraid to go there. And being warned by God in a dream, he turned aside into the region of Galilee. And he came and dwelt in a city called Nazareth, that is, it might be fulfilled which was spoken by the prophets, "He shall be called Nazareth." Amen. Amen.
Amen.
Wanasema jamani, kilicho ndani yako kama ni kikubwa kitaonekana kwa kuwa kitang'aa tu. Amen.
Amen.
Nyota ya Yesu Kristo, nyota ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme Herode alisikia walipoiona ya kwamba ipo nyota ambayo inang'aa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ikaonekana, na huyu mtoto sikia, amezaliwa tu na nyota juu angani inang'aa kama jua, kitu ambacho kilionekana. Na ndivyo wanasema ya kwamba ukiwa na nyota nzuri itaonekana na itawindwa na itachukuliwa, na utabakia hauna nyota, hauna mwanga. Wewe sio mbaya, nyota yako ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo ni huo tu, ya kwamba ikiwa Mungu mwenyewe nyota ya Yesu ilionekana na ikawindwa na ikatafutwa auliwe isije ikang'aa, jamani, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipozaliwa tu, mamajusi wakaona nyota, kitu kwenye anga ambacho sio cha kawaida, na wakasema ya kwamba tutapata hii nyota ambapo inaenda, ambapo inang'aa tu. Kitu mwanga ukiwa unang'aa juu yako, unang'aa tu. Amen.
Amen.
Nyota ya Yesu Kristo ilikuwa ni nyota kubwa ambayo ingeonekana na ambao wanajua kuona nyota na kutazama nyota na kuchukua nyota za watu. Wako wengi sana hapa chini ya jua wanasema ya kwamba nyota hupeanwa na Mungu. Amen.
Amen.
Mungu akawa, Yesu akawa amezaliwa katika Bethlehem ya Judea. Amen.
Amen.
Na nyota yake ikaonekana. Na nyota yake ilipoonekana, jamani, sikia, wakasema hapana, hiyo sio nyota ya kawaida, ni mwanga mkali hautaonekana tena ulimwenguni. Na hebu tufate hii nini? Tufate hii nyota ni nini? Kwa nini huo mwanga na hiyo nyota ni Nyota kubwa, nyota kubwa. Una nini wewe? Amen.
Amen.
Una nini wewe? Huyu nyota itaonekana, itasumbua, itatafutwa, na ikikosa mlinzi itachukuliwa tu na utawachwa giza tupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatoka na wakapata ile nyota ambayo ilikuwa mashariki, wanaifuata, wanaifuata, wanaelekea mahali huu mwanga unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelekea huu mwangaza unatoka wapi? Hii nyota ni kubwa, haijawahi onekana jamani. Nyota yako iking'aa, iking'aa, ikiwa uko na nyota na iking'aa utaonekana tu, itatafutwa. Herode hakutaka kujua wala hakutaka kusikia. Jinsi alivyosikia kwamba kuna nyota ambayo sio ya kawaida, na sisi tumeenda kutafuta hii nyota, tunataka kwenda kuona na tuweze kuabudu huyu ambaye amezaliwa, ambaye anang'aa kiwango hiki, ambaye hajawahi onekana mara tena. Amen.
Amen.
Akasema hivi, akawatuma wale wa mamajusi, akawaambia fanyeni hivi, mkifika tu, anajifanya vile ni mzuri. Amen.
Amen.
Mkifika tu pale muone huyo mtoto ambaye amezaliwa, ambaye ana hiyo nyota iko juu yake, imetua juu yake, inang'aa hivi. Jamani, na mimi mkuje muniambie, na mimi niende pia nikamwabudu, nikamuone. Amen.
Amen.
Wachawi wanajifanya ni wazuri kwako na wanakula nyota yako. Amen.
Amen.
Ukweli ndio. Sikia, nyota ikiwa inang'aa, inang'aa, na nyota ya Mungu akikupatia inang'aa. Jamani, Mungu apatiani vitu vinaitwa nyota ndogo ndogo, kitu ambacho kitikisi misingi ufalme. Mungu akiweka nyota ndani yako jamani, utasumbua watu,
Amen.
utatishia watu, wataongea wao, lakini unang'aa tu.
Amen.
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 Herode akawaambia hivi, nendeni mufike, mkifika muone jamani, na mimi mkuje mniletee ripoti, na mimi pia niende nikamsujudu nimwabudu, kwa sababu sio wa kawaida. Amen.
Amen.
Nyota ya kifalme, nyota kubwa, nyota ya Yesu Kristo ilionekana. Wewe nikisema ya kwamba hauna nyota, kwa nini usisikie? Unasema hii injili ya nyota hujui, hausikii. Sikia, kama uko giza, uko giza. Pata pale Yesu Kristo anaweza kukupatia nyota, akupende nyota, akurejeshe nyota. Na kama hauna, mimi husema ya kwamba nikikuja hapa, kazi yangu ni kuangalia kama uko na nyota ama hakuna, na kama hata iko inafanya kazi ama haifanyi, na kama ishazimwa nitaiona imezimwa, nitaiwasha ianze kusumbua watu, uanze kung'aa, uanze kuwa mtu tena, uanze kujijua, uwe mwanga. Amen.
Amen.
Si Mungu amenipa hayo macho, si wewe. Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hivi, jamani Herode, jamani wachawi wa kwenu watakuona, hautaona hata na watu wa kwenu, hautaona na watu wa maeneo ya kwenu. Ikiwa Mungu ameweka ndani ya nyota ndani yako kitu ambacho hakitasumbua tu watu wa kwenu, hakitasumbua watu wa maeneo ya kwenu, hakitasumbua maeneo unakoishi, wala eneo la ambako unaishi ama ile wanaita county, sio tena nchi yako, itasumbua na itaanza kutetemesha ulimwengu. Amen. Kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yako akionekani maeneo ya kwenu, ni kitu kinang'aa ulimwenguni.
Amen.
Jamani, utaanza kusumbua,
Amen.
utapingwa. Herode alitaka kitu kimoja, alijiuliza, je, ati mnasema kuna nyota nyingine nzuri inang'aa katika maeneo haya, ni nyota ambayo haijaonekana. Sikia, huko Judea, endeni mjue, mkujeni mniambie na mimi niende. Herode alitaka tu kupata hiyo ripoti. Sikia, na mamajusi walipofika pale wakaona ile nyota, wakapata ndoto na Mungu akawatokea pale na akawaambia ya kwamba msije mkarudishia Herode ile ripoti ya kwamba kile ambacho mmekiona, shikeni njia na mwende kwa njia nyingine. Amen. Na Herode anakaa anangojea ripoti hao mamajusi, wacha amwambie ni kweli tumeona kitu ambacho hakijawahi onekana.
Amen.
Amen. Na Bwana Yesu. Herode akakasirika. Hajaletewa ripoti, amekasirika, akasema hivi, jamani, hawajakuja kunipatia ripoti, lakini hata yeye ameita wale ambao wako katika hiyo taifa. Herode kama mkuu wa ile taifa akasema ya kwamba, akaita wale scribes, wale ambao ni wako karibu na yeye, au wakuu wake na wale ambao ni wachawi wake pia wote, na akawaambia hivi, hebu sikieni, eti kuna nyota nyingine ya kifalme. Huyu mtu akiachiliwa ni kitoto ambacho kimezaliwa, na kakiachiliwa kaka mtu sikatakuja kutawala. Haitawezekana, haiwezekani. Dunia yote ikatetemeka katika kule Bethlehemu, kukawa ni tetemeko ambayo haijaonekana. Hakuna mtu ako na amani, wachawi hawana amani, Herode mwenyewe hana amani, na watu wote wa ile nchi hawana amani. Kwa nini? Katoto kamezaliwa na kanang'aa, nyota imeng'aa kwenye anga, kitu ambacho kijaonekana. Wana wasiwasi, huyu nani atakuja kututawala sisi? Hapana. Herode akatoa amri akasema hivi ya kwamba na watoto wote ambao wamezaliwa wako katika umri wa miaka 2, hebu wote na wauliwe tu. Wangapi ambao wanateseka na wanapitia kwa ajili ya nyota ambayo Yesu Kristo ameweka ndani yangu? Jamani, nikasema ya kwamba heri, heri, heri tu ambaye ako na nyota ya Mungu, utatembea, utafunika ambao umewabeba chini ya kivuli chako, na wataishi wao, hawataguzwa, watakuwa chini ya kivuli chako, kwa sababu nyota ya Yesu Kristo ameweka ndani yako inang'aa kama jua, haiguziki, hawataguzika wao pia. Amen.
Amen.
Sio mimi tena. Amen.
Amen.
Yesu akiweka nyota ndani yako, sikia, itasumbua. Na hakuna mtu ambaye Mungu kweli amemchagua na ameweka nyota ndani yake apitie, akataliwe, wala achekelewe na kukejeliwa. Lazima upitie. Ni kwa nini unachekelewa? Ni kwa nini unakejeliwa? Ni kwa sababu kilicho ndani yako kinasumbua watu, kinatesa ulimwengu, kinatesa na wengine tu. Lazima, lazima, lazima.
Amen.
Ukiona unapendwa, unakubalika popote uendapo, sikia, uko giza, nyota yako ing'ae, na hata kama iko ni nyota ndogo, ni kakitu akawasumbui. Amen. Akasumbui ulimwengu wa kiroho, lakini ikiwa ni kitu kinatetemesha na kinang'aa, sikia, utakataliwa, utakejeliwa, utatupiliwa mbali, lakini sikia, vile ambavyo wanakukatalia mbali, wanakutupilia mbali, ndivyo nyota inang'aa tu, ndivyo inasumbua.
Amen.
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 Utaponya watu, utanenea watu uhai, watafufuka. Utanenea vidonda ambavyo vimekawia miaka na miaka bila kupona, zitapona. Hata kwa kutuma nguvu kwa macho tu utafufua mufu, utaponya wagonjwa na magonjwa kadha yatainuka kupitia kwa kinywa chako, kwa sababu sio wewe, kwani hiyo roho ya kansa sio katika ulimwengu wa kiroho tu. Utachukiwa na wengi, utakataliwa na wengi, utatupiliwa mbali, utafungiwa hata kanisa tu, lakini sio wewe. Aliyeweka nyota ndani yako atafungua ni kanisa lake.
Amen.
Amen. Au kuchinja aliyekufanya huo mwanga ambao unatetemesha ulimwengu, unatetemesha, unatetemesha, unapasua, unasumbua mwanga huu, na ndipo utakataliwa, ndipo utatupiliwa mbali. Na usijali, mtu wa Mungu, usijali ikiwa ni wewe, usijali, kanyanga kwa yale mamlaka ya Yesu aliyekutengeneza, kile kiko ndani yako. Sio wewe mbaya, sio wewe una kibali. Unajua Mungu ameweka kibali ndani yako, unajua nyota kubwa, utawindwa vikubwa, utapigwa vikubwa tu, Amezaliwa, lakini anasumbua Herode, mfalme Herode anamsumbua mfalme. Kwa nini? Ni kamtoto kamezaliwa, ni nyota ya Mungu. Herode alisumbuka, hakusumbuka kwa sababu ya mtoto tu, si watoto walikuwa wanazaliwa, lakini alisumbuliwa na nini? Mpaka akawa anashangaa, anatishika, anasema ya kwamba huyu atakuja kunitoa kwenye mamlaka. Mimi Herode ndiye ambaye anatawala huku, hakuwezekani kukazaliwa mfalme mwingine. Sikia, huyu ni mfalme, ni mtoto na ni mfalme ambaye Yesu Kristo ni Mungu ndani yake moja kwa moja. Amezaliwa tu na anatishia mkuu mfalme Herode.
Amen.
Kwa nini? Kile ambacho kiko ndani yake ni Mungu moja kwa moja, ni Mungu moja kwa moja. Lazima Herode atetemeke, aogope, ashangae. Amen.
Amen.
Na hata kuna kitu kingine wachawi wa Herode na Herode mwenyewe atataka kukifanya kama sio kuua huyu mtoto ili hiyo nyota izime. Amen.
Amen.
Wanasema hivi, atakayepigana na huyu mtu, mimi ukinipangia kuniua nitakuona hata kabla ufike tu. Ukinipangia ajali nitaiona kabla itendeke. Mimi jamani, sitakifanya jinsi nyota inang'aa, inang'aa, inang'aa tu.
Amen.
Haizimwi na mwanadamu mwili wa nyama, haizimwi na maroho.
Amen.
Huyu mtu una maroho yote jamani. Na nikasema siku nyingine, sina wakati wa kusumbuana na wachawi wa maeneo haya, hata sio maeneo haya, wachawi na madhabahu yote sina na sina masaa. Kunaye ambaye natafuta hapa chini ya jua na katika ulimwengu wa kiroho kunaye mmoja mimi natafuta, moja tu ndiye natafuta. Amen.
Amen.
Na siku moja Mungu akaniambia, namtaka niletee. Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe. Nikamwambia Mungu, sio mimi, ni wewe, ujikweze.
Amen.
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 Mimi nipangie, nitakuona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyota ikiwa juu, nyota ikiwa ni ya Mungu, haizimi na chochote wala chochote. Amen.
Amen.
Mungu akamtokea pale Yusufu na akamwambia kwamba, e Yusufu, chukua huyu mtoto na mama yake mwende katika nchi ya Misri. Amen.
Amen.
Toka hapa. Hiyo kitu, hiyo nyota iliyokuwa inasumbua kule Bethlehemu ya Yudea haingeweza kuzimwa, na ikipangwa watoto wote wauliwe kule, Mungu ashajua, ashamwambia ya kwamba Yusufu, toa watu hapa wapeleke maeneo fulani. Si alijua?
Amen.
Amen. Si aliona?
Amen.
Amen. Panga tutakutana wala sasa hivi wanasema hivi, jamani, hiyo ilikuwa hiyo na ya leo hii ni gani? Tofauti ya Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe
Amen.
akamwambia kwamba mpeleke kule katika hiyo nchi ya Misri. Na Yusufu akasikia na akaamka mapema na akapeleka familia yake, akachukua ule mtoto na mama yake wakaenda kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakaa kule, na wakati ulipofika wakiwa kule, Mungu akamtokea mara tena kule. Herode ameshatoa amri watoto wote wa miaka wa umri wa kuanzia miaka 2 kwenda chini wauliwe. Ndipo Yesu Kristo, kwa sababu amjui, ajui ile nyota, lakini anajua ni katika umri wa miaka 2 kwenda chini, na watoto wote wakauliwa. Jamani, jamani, e Yesu, Wanachekelewa kwa ajili ya kubebwa na hiki kivuli cha nyota. Bwana Yesu, Yesu wangu, wazidi kuheshimiwa tu kwa utukufu wako.
Amen.
Wako chini ya kivuli cha nyota nzuri, waheshimiwe wao, waheshimu wao, wazidi kukushuhudia wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatafutwa na wachawi, ampatikanangi. Hamwezi mkapatikana wachawi. Ampatikana magonjwa. Si munaishi bila magonjwa.
Amen.
Si munaishi bila ndoto chafu.
Amen.
Si watoto wanapita mitihani.
Amen.
Kwa nini? Nyota ambayo imewafunika ni ya Mungu tu.
Amen.
Madhabahu ni kaki madhabahu haya.
Amen.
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 Unateseka, uko hapo, unasema mtu ni mwongo. Kaa hapo, teseka. Ukisukumwa vizuri matatizo, utamtafuta Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu siku ya Bwana akaniambia hivi, jamani, mimi Mungu madhabahuni pangu pahali niko sitafutwi na watu ambao hawajapitia mapito makali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pitia mapito makali vizuri, utatafuta Mungu na utampata.
Amen.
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 Yuko tafunwa na kansa vizuri, utatafuta pale Mungu wako. Na Mungu kwa sababu ako na akaniambia hivi, niko tayari na wangoja pahali niko, nitawakumbatia wao watakaonitafuta.
Amen. Amen.
Yesu ataponya kansa zenu mtakaofika madhabahuni pake. Atakupeleka kazini, ukifika madhabahuni pake atakupanguza machozi yako yote.
Amen.
Wewe utakayefika mahali yako atakukumbatia, atakupa ushuhuda.
Amen.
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 Pale akaniambia hivi, mtoto wangu, mimi ambaye hajapitia shida vizuri hawezi akanitafuta. Nikamwambia Mungu, kwa hivyo watu hawana shida vizuri. Akaniambia hivi, wale ambao wamekanyanga kwa hii madhabahu yake wamepitia mapito makali,
Amen.
wameoteshwa ndoto chafu wakatoka, wamelishwa nyama na vyakula, wamekuwa na ulcers na kansa za tumbo na kansa ya koo, wamechoka.
Amen.
Sasa amechekelewa, amepoteza ndoa zote kwa sababu hazai, amechoka, na ndipo wanafika kwa hii madhabahu.
Amen.
Madhabahu haya ya Mungu akaniambia hivi, ni ya wale ambao wamepitia mapito makali.
Amen.
Usiye na magonjwa ya mauti hauwezi ukafika kwa hii madhabahu.
Amen.
Wewe kunywa dawa, pona, endelea na maisha. Ambaye hujavunjika na kulemaa ukiwa kwa mgongo mpaka kwa wheelchair na kwa stretchers, ambaye haujakuwa na catheter hapa, kizazi chako kimeharibika, ambaye haujakuwa na kansa ya kizazi, kansa ya titi, kansa ya damu, kansa ya mifupa, ndoto chafu unaoteshwa na uone usiku kila siku, unalala na nyoka usiku wa manane, kwani kila siku unatembea na nyoka kama mimi. Usiyepitishwa mapito makali hawezi ukatafika kwenye madhabahu haya, hawezi. Amen.
Amen.
Mungu akaniambia hivi, ni kwa wale madhabahu yake haya wanaofika ni wale ambao wamechoka na wamepitia mapito makali. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu akifika akaniambia, mwanangu, niko tayari kuwapokea, kuwaponya, kuwaheshimisha, kumpa tasa mwana asiye na kazi kumpeleka kazini, aliyekataliwa ampe kibali, anayezika kila mwaka na kila siku ampe mauti, atupatie shida.
Amen. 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 Amen.
Akaniambia hivi, mwanangu, niko tayari, wakuje wanione.
Kuja kwa Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyota nzuri ikiwa juu yako. Amen.
Amen.
Ikakuwa imetatiza Herode kiwango ya kwamba akaua watoto wengi wote ambao watoto wa kiume wote ambao walikuwa katika umri wa miaka 2 kwenda chini, wote wakauliwa. Jamani, kwa sababu ya nyota moja, mtoto mmoja, Yesu Kristo. Kupitia kwako nyota nzuri Yesu ambaye ameweka, wangapi hapa wanachekelewa, lakini baadaye sikia, watakanyanga, wataishi, watafurahia uzuri huu, wataona haya makuu. Jamani, jamani, mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wengi sana, ulimwengu unakombolewa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa siku hiyo, Kristo Yesu. Na Herode akasema wote wauliwe walio katika umri mdogo wa miaka 2 kwenda chini. Na ndipo Yeremia akasema hivi, sauti inasikika nyikani, kilio na machozi, wamama wanalia, watu wanalia. Wangapi wanalia juu ya magonjwa? Wangapi wanalia juu ya kansa? Hawapati mahali Mungu yako. Wangapi wanalia kwa kuchekelewa? Ni wangapi? Na wanaenda na hawasaidiki. Ni wangapi? Mungu wako tu kwenye madhabahu haya anakungoja akupokee, akuponye, akupe njia, akushikishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Yesu ameweka nyota ndani yako jamani, akufanyi nyota ya kijiji, akufanyi taa, anakufanya jua.
Amen.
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 Anakufanya jua.
Amen.
Jua kazi yake inaonekana popote pale.
Amen.
Jua sio kitu ambacho kinaweza kikafichwa ndani ya nyumba. Amen.
Amen.
Hapana, hawezi ukaficha jua. Jua kazi yake ni kusaidia wengine, ni kusaidia sola, taa, mwanga wa stima na vitu vyote vingine. Jua, jua, nyota ambayo haiko tena ulimwenguni ndio inasaidia zile zingine.
Amen. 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 Amen.
Amen. Jua ina supply kwa zingine, sola inategemea jua, kila kitu kinategemea mwanga wa jua, na hakuna siku jua inasema hivi ya kwamba mmenitumia sana, leo sitokei. Ushawahi sikia? Hakuna. Amen.
Amen.
Jua, kazi ya jua, Mungu alitengeneza jua, nyota nzuri, jua isaidie iwe mwanga kwa ulimwengu. Amen.
Amen.
Mwanga kwa ulimwengu. Wewe ni mwanga wapi? Mwanga kwenu, mwanga kwa nyumba yako, utatu. Wewe sita, wewe ni kiberiti. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine si hata taa. Zingine ni kiberiti. Ukiwasha kiberiti hivi na mtu anapiga kifua, mimi mimi. Amen.
Amen.
Mimi niko na macho mengine sijui. Saa zingine wanasema wewe Yesu ni yako hii. Amen.
Amen.
Hii ni yako. Zingine hata koroboi zinatoa mwangaza mkali kushinda kiberiti. Amen.
Amen.
Zingine kiberiti tu ukiwasha hivi hiyo matchstick hivi. Hiyo na anajiita nyota. Ugeni koroboi. Koroboi unawasha hivi, ile mwangaza inazunguka tu hapa. Ukiingia pale ni giza na hapo hiyo mwingine na ni giza. Wengine zile lamp za kitambo ulikuwa unatumia mafuta taa alafu unawasha niko na kioo fulani.
Hiyo inaweza washa hii room vizuri, lakini ukitoka nje ni giza. Wengine ni jua, wengine ni jua tu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kila saa inang'aa tu.
Amen.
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 Inang'aa. Na hakuna siku itakomplain ya kwamba nimekupea jana moto, leo sikupatii. Nilikupea jana mwangaza, leo hapana, napea yule. Kila saa, wakati wowote, jua litaamuka, jua litachomoza tu, jua litachomoza tu, mutaona mwanga ulimwenguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Zingine jamani, nikifumba macho haya hivi, jamani, naona zingine zilikuwa zilianza kuwa nyota na zikukuwa zina ulinzi, zishazimwa kitambo, ni giza tupu, na bado anafanya kitua. O, nini kilichokuwa ndani yako Mungu alikiweka na kikakosa ulinzi, nani atakilinda? Herode wako wengi hapa chini ya jua. Herode na maroho ni mengi sana hapa, ambao kazi yao ni moja tu, kuona hicho kinachong'aa na kukizima. Wako wengi sana.
Amen.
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 Ni wanasema hivi, maisha yako si wewe mwamuzi. Jua tu kitu kimoja, ukiisha hapa chini ya jua, ulizaliwa, lakini maisha yako huna uamuzi nayo. Maisha yako inafanyiwa uamuzi katika ulimwengu wa kiroho, inapinduliwa. Ilikuwa Mungu amekusudia unaenda north, unajikuta unaenda south, unaelekea south. Amen.
Amen.
Hautajua kile ulikuwa Mungu amekupangia uende kazini na usome na ufanye ukafanikiwe kimaisha. Maisha yako itachukua mkono mwingine, ujikute wewe ni chokora unaokota takataka na unakula kwa jiko. Hautajua, kwa sababu maisha ya mwanadamu huamuliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukubali kuna altars na madhabahu ya nguvu za giza ambayo iko na uamuzi, inaweza ikafanya uamuzi na maisha yako ama ukatae, iko na ndipo useme hivi ya kwamba sikia, wewe ulizaliwa ujue hivyo. Kuna kitu ambacho naita altars, na altars ziko na nguvu. Ukubali ukatae, ziko. Wale ambao wanasema hatuamini, hatukubaliani na hiyo doctrine, na mimi nawaambia hivi, ukubaliane na hii Injili ama uikatae, haitazuia shetani kukupiga, haitazuia wachawi kukuroga, na haitazuia watu kuchukua nyota yako katika ulimwengu wa kiroho ubakie giza. Haizuii chochote, wala itishi, wala haisumbui.
Amen.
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 Hakuna kitu kinatikisa ufalme wa kiroho ikiwa imani yako unasema ya kwamba wewe zidi kukaa kutoamini, unazidi kutumika na kukuliwa chochote kilicho chako chema kwenda ubakie hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si wewe mwamuzi katika maisha yako. Wanasema madhabahu iko ya Mungu na madhabahu haitoshani nguvu. Ukipata mahali Kristo yuko Yesu, utajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utajua tu, kwa sababu aliniambia akae popote na madhabahu yake mahali anaweza akashusha nyayo zake kwa utakatifu na ukuu wake Mungu ni adimu sana ulimwenguni. Madhabahu yake ni adimu. Amen.
Amen.
Jamani, macho haya inaona nyota zingine, mataifa ya mbali sasa hivi. Amen.
Amen.
Zinachipuka na imeanza kung'aa. Ndio nikasema hivi, Mungu anawafikia watu wake, anafikia watu wake, anawatengeneza yeye, anawaunda yeye, anawafanya nyota yeye, ili aweze kuwatumia injili yake ienee ulimwenguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyota yako ikichukuliwa na bakia giza. Amen.
Amen.
Wachawi, maroho, hata shetani utafuta kile kilicho chema, chochote kilicho kizuri hapa chini ya jua kiwe chake. Amen.
Amen.
Lakini si Mungu ndio apeana hizi nyota? Amen.
Amen.
Alimpatia mtoto Yesu. Mtoto Yesu akizaliwa alizaliwa kama iko na ako nayo inang'aa, ikasumbua Herode. Wewe ukizaliwa ulikuwa na nyota, ilitetemesha wachawi wa kweli. Kama kweli ulikuwa na nyota nzuri, ukachukiwa, ukakataliwa. Sitaki kwenda kwa hiyo story yako, sababu mimi saa hizi naona najilinganisha, najiweka hapo na naona ni mimi. Amen.
Amen.
Nilikataliwa tangia utotoni, nilitupiliwa mbali tangia utotoni, sikukubalika, nilirogwa hivyo hivyo. Mtoto ako katika umri mdogo, lakini hakuna mtu anakubali. Na wewe ni mdogo na hakuna mtu unakosea. Wewe unajua kwenda kucheza na watoto wengine. Kwani eneo ulipozaliwa, maeneo ya kwenu iliona nyota, ilionekana, utachukiwa, itachukuliwa tu. Lakini ikiwa ni nyota ya Mungu, wakati Mungu alishaweka ndani yako, sikudanganyi, hatailinda yeye.
Amen.
Ndipo wakati ukifika tu aitumie, ing'ae, uanze kutumika, uwe jua, usaidie wengine.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unani? Nyota yako inasaidia nani? Kama inakusaidia wewe na watoto wako na mke wako na mume wako na familia yako, hiyo ni kiberiti. Amen.
Amen.
Yako inasaidia nani? Wapi? Kiwango gani?
Amen.
Nyota nzuri ya kifalme, nyota nzuri ya kifalme.
Amen.
Nyota itaonwa, itachukuliwa, ubakie zero, itazimwa, ibakie kusaidia uko katikati ya giza kuu. Itachukuliwa ikasaidia upeano kwa uganga na uchawi, isaidie mtu apelekwe kazini, wewe ubakie zero, pombe, ulevi, usherati na uzinzi na uovu. Amen.
Amen.
Si wewe mbaya. Nani ni wapi ambako unaenda mwenye macho ya Mungu makali na Mungu aweze kuona ipo ama haiko, na kama ipo ilienda wapi? Kuna siku nilitrace nyota ya mtu. Amen.
Amen.
Nikauliza, jamani, kwani huyu mtu anazeeka huyu na ana chochote, na alikuja Nairobi kutafuta kazi na amekutafuta kazi mpaka miaka yake ni 60 years na ana kitu na asumbuki na aonangi kesho na kesho kutwa na mwaka ukisha na ajui na hataki kujua na hapo na anaishi maisha ya ujana na ni 6 years. Nikauliza Mungu hivi, huyu mtu ni kawaida? Hapana, hii nyota iko wapi? Nilipomwangalia tu niliona alikuwa na nyota nzuri ilichukuliwa. Mimi macho ya itatafuta hiyo nyota, nilitrace hiyo nyota vizuri. Nyota yake ilichukuliwa huyo mtu akiwa form 3. Form 3, form 3, as in kidato cha tatu. Na sasa hiyo mtu ako na 6 years. Katika huo umri hakujua madhabahu na madhabahu yuko kwao yeye. Lakini kunaye mtu katika hayo maeneo ya kwao, na nikimaanisha maeneo na maanisha maeneo, amen, kijiji cha kwao, na kijiji cha kwao si pale tu kwa yale maduka, kijiji kizima kikubwa kwao, amen.
Amen. Amen.
Akaenda kwa mchawi, mganga ambaye alimwamini sana na alikuwa mkali. Wakati kama huo, hata leo hii jamani, wako wapi hao wakali? Natamani atamani huyo ambaye ni mkali ambao unaenda kwake na ni mganga, jamani, enda akupee nyota, wewe kuja hapa, nitaichukua siku yako. Nitaichukua nini? Nilipo ile nyota yule mzee, nikaona kuna mtu alienda mahali na akatoa na akasema hivi, nataka the best star katika kijiji na maeneo haya Iwe ya mtoto wangu. Nilipoangalia jamani, nilikuwa nasikiliza wakiongea na ule mganga na ule mchawi sauti zao, na akasema hivi, I want the best star, the best star katika haya maeneo iwe kwa mtoto wake kijana, na alikuwa anasoma the same school, the same form 3 na ule mzee. Amen.
Amen.
Nikapata ile nyota vizuri vizuri, bila kukosea, pole pole vizuri. Macho yangu ilipeleka mimi mpaka kwa ule mtu na ambaye anatumia hiyo nyota. Jamani, sasa hii ni minister. Ako kwa cabinet ya mzee Ruto leo hii. Wakati wa nyuma huyu ameshakuwa MP akachoka na kuwa MP, ashakuwa senator akachoka na kuwa senator. Leo hii ako kwa cabinet. Anapaki magari yake nayaona, ako na mashamba kiwango gani, ako na majumba kale nyingine wapi na wapi, akaunti zake zote nazisoma zote nikazisoma. Amen.
Amen.
Lakini hii nyota si yake, ambaye alikuwa na hii nyota, Mungu alikuwa amempatia hii nyota, anahangaika na Nairobi hii, ajui mwaka ukiisha na mwaka ukianza, watoto wakikuwa wakubwa na watoto wakikuwa wadogo, bado kwake ni kijana anapanga 50 chips at 60, anajua kuweka shapes hapo smart kila saa, lakini maisha yake pia imemkula smart. Brother vipi?
Amen.
Ule mtu siku moja nikamkalisha chini, nikamuuliza hivi, wewe unajua mtu anaitwa hivi? Huyo wa serikali. Akaniambia anamjua ni wa kwao. Nikamuuliza hivi, huyu mtu mlishasoma shule moja? Akaniambia sio shule tu, darasa moja. Amen.
Amen.
Darasa moja. Nikamwambia hivi, kwa nini unakataa kitu kileta madhabahu kiko? Akaniambia siamini hiyo Injili. Nikamwambia basi ni hivi, kwa sababu uamini, kwa sababu haijafanya shetani wala nyota yako kwenda kwake, ilimwendea tu. Uamini usiamini, huyo mtu ndiye anafanya kazi, ameishi hiyo nyota yako. Wewe uko hivi na yeye ako hivi. Enda kanisani, enda uulize pasta wako hivi. Akaniambia niko na kiburi. Nikamwambia sawa. Sababu aliniambia hivi, yeye ako na pasta, yeye ako na wanaitwa bishop, ako na bishop, na mbona yeye hajamwambia hivi? Nikamwambia sikiliza, sio kila mtu Mungu anamtumia kiwango hiki. Amen.
Amen.
Mungu hupeana vipawa na karama kwa yule ampendaye yeye.
Yes. Amen.
Akaniambia hiyo maneno yako siitaki na usiwahi niambia tena kuhusu hizo vitu kuleta nyota na madhabahu. Kamwambia baba, maana vile unakaa watoto wako wamekuwa wakubwa na uko hivi, utakufa na utazikwa na wako tu. Amen.
Amen.
Unamkataa Mungu, haujui ni wangapi ambao wanatamani kuambiwa nyota zao ziko wapi, waende kwa madhabahu wamwambie Mungu, nirejeshe hiyo nyota yangu, lakini hawafikiri huyo mtumishi wa Mungu wa kweli. Wao hujui ni wangapi.
Wanamtafuta. Na ile kesho, jamani, huyo mtu anaweza angejua tu, angejua tu. Laiti angejua. Leo hii maisha ya mtu ingekuwa imechukua mkondo mwingine tu hivi. Amen.
Amen.
Lakini namba 1 kanisani kila siku ya Sunday ako anarauka kweli kupanga viti, kupangusa kanisa. At 6 years ako zero. Ana nyumba nyumbani, ajui bei ya unga, ajui watoto wanasoma vipi. Maisha yake ni kwa nyumba ndogo, rumu ndogo, kijiji, na maisha yake iko hapo. Ukimwambia mambo na kununua shamba, anakuambia jamani, shamba sijui, siwezi afford shamba. Ako Nairobi kuanzia katika umri mdogo mpaka leo hii miaka 60, nywele yote imekuwa nyeupe, lakini anaweka ile kitu kingine ndio iwe nyeusi. Amen.
Amen.
Ana haja na mke wake na ajui anafaa, ajui kwamba wazazi wake hajaienda kwao na ashughuliki na ana haja na hapo aendi kwao kwa sababu ya aibu. Tangia atoke kwao akiwa kijana mdogo, leo hii ako Nairobi na akanyangi nyumbani. Umri wake watu wameoa, wameenda, wamepelekea watu wake wao mahali, watoto wao wamesoma, wamenunua mashamba, wamejenga majumba, lakini yeye ako Nairobi na aendi kwao. Lakini anaendanga saa ya matanga, mazishi, sababu yeye anaitwa pasta wao wa Nairobi wakuombea maiti. Nilimwambia hivi, jamani, mapasta ya wakati, wewe umepelekwa ukasomea school of theology, ukafanyiwa mchango hapa Nairobi, na hiyo kabila yako sijaita ya watu wa kwenu. Amen.
Amen.
Wakakuchangia wakupeleka shule, sababu ulikaa uko Ukristo sana, unatamani kusomea chuo cha theolojia, ukachangiwa, ukalipiwa, ukapelekwa, ukasoma kweli, lakini uko hapo, ile koti nyeusi kweli huko, kiatu unavaa mpaka kinaanguka, usiku unatafuna vyakula, naoteshwa ndoto, unalishwa hapa tu, umasikini wote. Ukiona mwenye nyumba anakuja, unafunga mlango, unachungulia kama amepita. Mpaka lini? Na wewe ni pasta. Amen.
Amen.
Walikupeleka shule wakisema hivi ya kwamba jamani, tukuwe na sisi pia mtu pasta hapa Nairobi wa kuombeanga watu wetu, za ile watu wamekufa wakipelekwa kuzikwa kule. Wewe ni pasta wa kuombea maiti. Jamani, sikia, nilimwambia hivi, jamani, mimi sihesabiki kwa kiwango cha mapasta. Angalia, unaenda kuitwa na kutafutwa kufanya harambee na kusimamia watu. Watu wakienda kuzika nyumbani, unakuwa lazima uwe katika hiyo listi na uwekwe mbele, kwa sababu wewe ndio utaenda kuombea ule mwili. Wewe siopee mtu uhai tu wa Mungu, uhai wa Yesu Kristo tu, kama kweli kwa kabisa, kama kweli hata Mungu kwani hana huruma. Huyu Mungu ambaye unamhubiri ni Mungu gani huyo? Ulienda kusomea ndio sawa. Jamani, huyo Mungu wako ako wapi? Kwani Mungu wako amekufa yu hai? Mungu sio hiyo dharau. Mungu sio wa kukejeliwa. Mungu sio wa dharau. Mungu sio wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umekataa Mungu, umemkana Mungu, umemkataa madhabahuni pake, umemkana, si bado maisha yako yanaendelea? Kwa sababu pia mimi niko na kiburi yangu pia. Mimi pia niko na kiburi. Kwanza ukinionyesha kiburi, unapatanga kumbe umeguza, kumbe ungeenda hiyo njia. Amen.
Amen.
Wewe usikuje na uniongeleshe vile unataka. Amen.
Amen.
Utakutana na mimi vizuri. Nilimwambia hivi, siko sitioshi. Akaniambia sitaki kusikia hiyo injili, hiyo doctrine ni chafu. Nikamwambia doctrine iko hai. Kwa nini nakutajia huyu na sijawahi muona, na nakwambia hivi na hivi na hivi, na nikikuuliza unasema ni kweli. Nilipewa kitabu cha huyo mtu yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, yote mpaka marafiki zake, na ile wanakunywa kwake kila siku na chupa. Na ninamuuliza hivi, kuna mtu rafiki yako anaitwa hivi, majina yote napewa, yote yote napewa hapa. Namwambia huyu kazi yake kile anachokula kwako ni hiki. Huyu naye majina yake anaitwa hivi, anatafuna hii kutoka kwako. Huyu naye anavuna hii kutoka kwako. Na wewe mwenyewe umebakia kamuti ambayo ulikuwa ni mti mkubwa uliokuwa umejawa na matunda ya uhai ya Mungu. Tangia Mungu amekufanya nyota uzaliwe hapa chini ya jua. Leo hii uka kitu ambaye kamekauka, akatoi matunda tena, akazai, akana afya, kamenyauka na kamekauka na kanazidi kukauka na katakufa. Aliniambia hivi, niko na kiburi na niko na madharau. Nikamwambia wacha nikae na kiburi changu, na kama ni Mungu aliye ndani yangu, jamani, anakuambia kweli, heri ambaye anatamani kusikia kwa ukweli afunguliwe yeye tu. Bwana asifiwe. Ambao wanatafuta kuambiwa ukweli hawafiki waambiwe ukweli mahali Mungu wako ukweli, wanaendanga kwa waongo, wakora na wabaya, wanazidi kupotea kwa giza. Kwa nini? Sio wao, hiyo roho ambayo imewavaa ndio huwa inawaelekeza ya kwamba enda kwa ule mchungaji, ule ndio mzuri, ule huyo umesikia sifa zake, huyo ndio mzuri. Kwa sababu ya nini? Hiyo roho imeshajitolea ule mtu, amen. Inajua ya kwamba huyu mtu akiambiwa enda mahali Mungu wako kwa kweli, itaondolewa ndani yake, itaenda wapi? Amen. Haitaki kutolewa ndani yake, huwa inamuonyesha ya kwamba usiende huko, huyo ni mwongo, enda pale. Pahali wanamwelekeza, hiyo roho inamwelekeza ni pahali hakuna usaidizi, hakuna nguvu za Mungu. Ikienda hapo inamwambia ehe, hapo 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 utasaidika. Amen. Atakani kama anatulia, alafu ilipuke tena tena kwa nguvu. Amen. Tena kwa uzito, apigwe tena vizuri. Akipigwa hivyo, the same same hiyo things hizo hayo manguo ambayo imevaa inaanza kumwambia huyu hapo kwa mzuri sana. Kuna mwingine ametokea huko anaitwa hivi, enda hapo. Hiyo sio yeye mwili wala mawazo yake, kile ambacho kiko ndani yake ndicho kinamwelekeza. Amen. Kitamwelekeza kwingine aende. Akifika ambewe, ambewe, usikie nakemea, nakemea, unakemea roho na inakukemea yenyewe. Akemea roho na inakuangalia hivi, inakwambia maliza kelele, twende. Maliza, wapiga kelele sana, na huku unang'ang'ana, unakemea mpaka unatoa jasho, na wewe ni mchungaji. Amen. Uko na nguvu kiwango gani? Maroho gani ambao unatoa kwa watu? Kiwango gani ambacho Mungu amekuandaa? Mungu sio kushinda kukemea mpaka unatoa jasho. Nena na roho na itatii. Amen. Amen.
Amen.
Mtu wanasema ni roho ndani yake. Amen. Sio yeye. Mtu ni roho iliyovaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusije tukaenda sana. Lisali moja. Tusije tukaenda sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi nilikuwa leo naongea kuhusu ujumbe wa Yesu Kristo leo ulikuwa kuhusu nyota. Amen. Na nyota vile Yesu Kristo ilikuwa ni nyota ya kifalme, hiyo hiyo nyota itatiza na ikahangaisha Herode. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafanya hata na wengine wakaumia kwa ajili ya hiyo nyota. Herode aliposema ya kwamba na watoto wote wauliwe walio chini ya umri wa Jamani, ambao wamejifananisha na madhabahu ya Yesu Kristo, kivuli cha Mungu kinawabeba tu moja kwa moja. Amen. Moja kwa moja kinawabeba tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa miujiza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yeye ndiye ndani ya wale ambao yeye mwenyewe huwachagua kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Mungu ni mkuu, ni mzuri, ni wa ajabu, anatenda kwa utukufu wake, ishara zake na miujiza zake kwa wale ambao amewaita kweli watumie kwa ajili ya kazi yake. Amen. Alimpatia Yusufu nyota. Yusufu aliyapitia yapi makali na mazito ili afikie kiwango cha kukua mtu katika taifa la ugenini, taifa la Misri. Amen. Alikataliwa kabisa na ndugu zake. Umekataliwa na nani? Sababu kilicho ndani yako ni kikubwa. Nikasema ya kwamba hautakubalika, utapitia mapito, utapitia magumu, lakini kwa sababu Mungu ndiye aliweka ndani yako, lazima kitang'aa, lazima hiyo nyota ing'ae tu. Yusufu akakataliwa. Mungu aliweka nyota ndani ya Yusufu, na Yusufu hata wakati alikuwa anaota ndoto, anaamka anaita ndugu zake pale wakila, anawaambia jamani, niliota hivi na hivi. Anamwambia baba yake Yakobo, jamani baba, nimeota hivi na hivi. Na ipo siku Yusufu aliota ndoto na ikamsumbua baba. Amen. Kumsumbua ni vipi? Yusufu na ndoto zake kila na wakati alikuwa anaziota na anamwambia, lakini siku hii akaota ya kwamba sikia, nyota 11 zimeinama mbele zake Yusufu, na jua na mwezi zinamuinamia. Amen.
Amen.
Akaamuka akaenda kwa baba yake Yakobo na akamwambia. Yakobo akamuuliza swali. Yakobo si alikuwa ni mzee ambaye hakuwa na hekima yake? Akamuuliza hivi, yaani wewe Yusufu kijana wangu, unataka kusema ya kwamba ama ndugu zako wote 11 na mimi baba yako na mama yako tutainama mbele zako? Yusufu akamwambia, sijui, mimi nimeota tu. Wewe unaota nini? Na ndoto zako zinakuelekeza wapi? Nyota yako inakuotesha ndoto gani? Ukiwa na nyota nzuri utaota nyota za kifalme tu, nyota kubwa, utaota ndoto za ajabu, utakuwa na maono ya kutisha na kushangaza. Najua yale mimi huona. Amen. Asifiwe. Asifiwe sana Mungu. Sio mtu wakati Yesu Kristo ameingia ndani yake na amefanya yeye nyota, sio yeye mara tena, ni Mungu. Na ni hiyo nyota huwa inaanza kuchomoza, kupiga ikipenya tu. Amen. Na ikianza kuchomoza na kutoa ule mwanga, jamani, hakuna wa kupinga, hakuna ambaye atazima hiyo nyota, sababu ni nyota kuu, ni nyota ya kifalme, ni nyota kubwa. Unaweza sasa. Yesu.
Amen.
Natamani nifikie hapo. Jamani, jamani nyota. Amen. Jamani nyota ni nzuri. Amen. Yesu Kristo akurejeshe nyota yako mahali yako madhabahuni pake. Akurejeshe nyota tuwe mtu. Uone kesho, ujue kesho. Ukiwa na nyota sikudanganya. Utakuwa unajua leo ni siku gani na mwezi ujao nafaa kuwa wapi, na miaka 5 ijayo nafaa kuwa nimejenga, na miaka 10 nafaa nikuwe na shamba na mifugo na majumba. Lakini wewe kama una nyota, alala, amuka kesho, amuka, kula shiba, usiku imefika, unakula unashiba na unaamka na unaoga na unavaa, na usiku inafika, miaka inafika 60 kama wewe mzee, na Mungu wa mbinguni amfungue. Amen. Asante sana. Acha nifikie hapo. Kwa utukufu wa Mungu. Asante. Na Mungu akurejeshe tena nyota. Amen. Kila mtu apate kwa utukufu wake. Hiki kipindi kingine kwa ajili ya masaa ili tuweze kutumia na Yesu Kristo na Yesu Kristo. Moja kwa moja. Wiki sijakuwa na vipindi vingine viwili. Bwana asifiwe. Amen. Sijakuwa na mahojiano na sijakuwa na kipindi cha matoleo. Amen. Hatuko wiki. Bwana asifiwe sana. Lakini ambaye uko katika YouTube, fika Yesu akufungue wewe pia. Na Akuponye, akuoteshe wokovu wake na damu yake. Amen. Karibu sana. Wacha nipige.